Sawa. Mimi nikiwaga ofisini pale namwambia Ray, namuita mzee wa Global Way.
Yeah.
Yeah, of course anafanya makubwa sana na moja kati ya show yako kubwa ulifanya ni kule Albania.
Yeah. Yeah.
Ulifanya show kubwa, hongera sana. Zikuja komenti nyingi sana, wengine wakasema Ray mwenyewe yeye amealikwa tu pale, si kwamba pengine ameandaa show watu wakaja kwa ajili yake. Wengine wakachukulia poa kile ambacho umekifanya. Nataka uniambie take yako ni ipi hasa kwa wale ambao wanaongea negative kwa kile ambacho ulikifanya pale Albania.
Oh. Oh, mimi kwanza nataka niongee kitu kimoja. Swala la kualikwa. Kualikwa ni nini? Kualikwa ni kuitwa. Msanii lazima uitwe kwenye shows. Kuna show unaziandaa, lakini kuna show unaitwa. Juzi Diamond alikuwa Rwanda. Kwani show ni yake? Sikaalikwa. Haya, sasa hivi wakina Dulla Makabila nimewaona wako Zanzibar sijui wapi. Ni show ni yao. Si wameitwa? Nimeona nani kina Davido alikuwa Detroit juzi. Kwani show ni yao? Si wameitwa? Wanapostigi mablogi, nyinyi mnaposti sana show za kina Tiwa Savage, za kina Burna Boy Sweden, wakina Rema wako Paris. Kwani zile show ni za kwao? Si wameitwa? Msanii unafanya mziki ili uitwe kwa show. Sasa unaponiona mimi nipo kwenye show Albania, unaanza kutafuta hii show ni ya huyu, show ni nani? Show ni ya huyu, huyu aliitwa. Sasa ulili kama unaona rahisi kuitwa, uitwe wewe. Ukihitajika utaitwa. Kama unaona show ni rahisi, itwa wewe. Kwa sababu sio kila sehemu utaitwa bro. Unapoona ile stage, unapoona ile sound, unapoona pale kila kitu. Of course nitaka kupost lakini nikaona bwana niache tu. The way tulikuwa tunasimamia stages zinawekwa na nini. More than 800K euros. Yani more than bilioni 1 na yes kuweka tu pale.
Sio mchezo.
Kwa sababu pale ni panaitwa Madam Teresa. Ni kama uwe posta Madam Teresa, ni kama uwe posta pale, afu ufunge shughuli zote au Kariakoo ufunge shughuli zote, afu mfanye show. More than 5 days watu hawafanyi shughuli, gari zimeblokiwa, mtu ana hold your same. Do you know how much is it?
Sio mchezo.
Alafu unamwona chui yuko pale, au sio bana? Rangi nyeusi peke yake ndio iko pale. Unasema mwaliko, show ni ya nani? Unamjua? Unaelewa alikuwa vipi? Unajua nimepata bei gani? So of course at the end of the day kuna vitu vingine you don't have kujibu. Useme eti show ni ya kwake hivi anaweza akajaza watu. No, no, no. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Wasanii au mtu yote ambaye ni maarufu, kuna system tu hazijakaa sawa, ndio maana wasanii wengi wanakuwa hawapati hela ambazo wana deserve. Lakini mimi nakwambia ukweli tu, nakwambia ukweli kabisa. Ingekuwa wasanii wanapata hela ambazo wanastahili, mimi nafikiri wasanii wangekuwa watu ambao wanaogopeka sana. Sema sasa mimi siwezi kulaumu serikali au siwezi kulaumu system za nchi au siwezi kulaumu system za muziki wetu ulivyokaa, lakini nakwambia ukweli, ingekuwa wasanii wanapata hela ambazo wana deserve kupata, watu wangekuwa wafanye masiara na wasanii, kwa sababu msanii akitoa ngoma moja ikiwafikia watu milioni tu, tuchukulie kila nyimbo mtu ameipata kwa buku tu, you talking about a lot of money bro, au sio?
Yes, no.
Kwa hiyo watu wanachukulia msanii ni mtu wa kawaida sana bro. Usichukulie msanii ni mtu wa kawaida. Msanii ni mtu ambaye anajulikana kila sehemu anapoenda. Sasa acha yule msanii anayejulikana labda Tanzania, kuna mwingine anavuka mipaka, anaenda sehemu zingine ambazo ye hata hajui. Sasa mimi naimba na watu ambao hata wewe huwafahamu na hujui nguvu yao, ambao mimi nishafanya uchunguzi na wajua kuna nchi nyingi ambazo najua kabisa kwamba hapa kuna kitu changu hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi ambacho wewe umekaa zako nyumbani hujui focus yangu iko wapi. Mimi ndo naelewa wapi napata hela, wapi nafanya nini, wapi nafanya nini. So ni plans tu. Watu wasione kama hichi kitu ana deserve kufanya mtu fulani. No, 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 no. Usilete hizo dharau. Usilete dharau kabisa ukachukulia poa, unajua tu kabisa eti huyu Mtanzania Rayvanny, wasanii wana njaa hawa, hawezi kujaza watu. Wewe unaongea umekaa zako ndani tu. Yaani umekaa zako tu ndani, you don't know watu wana struggle vipi. Na hujui watu wana kiasi gani, au sio bana, watu wana value gani, au sio bana. Umekaa, of course watu wanadharau. Watu wanadharau. Unajua mtu anaweza kanapata hela zake akaona kwamba huyu nani bana. Yani the way hata ninavyoona watu wanavyo treat wasanii. Labda kwa sababu wanakutana nao sana sehemu za bata. Lakini they have To value wasanii wao, wanatakiwa waheshimu wasanii wao. Tuache yale mambo ya kila kitu tuna criticize. Bora hata wenzetu wa Nigeria sijui wapi huko wanasemana, lakini wanasapotiana. Sisi tunasemana na hatusapotiani, which is very bad.
Na hatuna support.
Wewe ukitoka umeenda nje kwenye show, mtu anauliza wewe, yeah, kafika wewe.
Wanasubiri uzingue.
Wewe unaenda? Mimi leo siendi. Sawa, basi waambie nani watutumie clip. Ukifika kule watu 7, mmoja ndio yuko nyuma. Anataka achukue kijiji afu awatumie. Hatari huku. Sasa tutafika lini kiongozi? Kwa tukitoka sehemu tukifika ukikuta mtete, unaona watu ni wazungu tu, mikono iko juu, chui kasimama pale mbele. Umekosa clip ya nyuma ambayo watu hamna, unaanza kuongea mwaliko na show zote watu wanaalikwa. Ukiandaa show usifikie eti kuandaa show, sitaki kutukana, lakini kuandaa show so issue la kawaida tu. Vuta picha kwenye venue inaingiza watu 20,000. Vuta picha kuikodi ni bei gani? Vuta picha kulipa security, ma work permit, kulipa watu wote na nini na nini. Au sio bana? Alafu umefika pale O2, watu wanapiga simu, wanapiga simu. Wewe unaenda. Ushatoa zako dola 500,000, dola 700,000, dola 800,000, bilioni 1, unasubiri watu wakusapoti, wanapigiana simu. Wanasubiri video waone sisimizi ndani ya karai, kwa sababu zile dude kubwa. Kwa hiyo vitu vingine ili tufike inatakiwa tusapotiane. Mtu kaenda kufanya show, watu wanasubiri vitu vibaya tu. Vitu vizuri watu hawajali. Umeelewa sijui? Vitu vizuri watu hawajali.
Hawajali.
Interview ilikuwa ni mambo ya keki na kila kitu, lakini natamani niongee vitu vingi. So I think tutapata time next time tutaongea vitu vingi sana.
Okay, sawa.
Kwa sababu mmenishtukiza.
Sawa, Rayvanny, la mwisho hapa.
Yeah.
Nadhani it's your time kwa ajili ya kumwagia maua yake bwana shemeji yetu. Unajua by the way amefanya kitu kikubwa sana jana.
Yeah. Oh, wow. Yeah, kweli kabisa.
Maua yake unamwahidi nini na nini?
Kweli kweli kabisa. Kweli kabisa. Unajua ahadi sio nzuri sana kwenye vyombo vya habari, lakini
Asiwe Dulla Makabila.
yeah, lakini mimi ninachoweza kusema tu nampenda sana na ni mtu ambaye ananisupport, ni mvumilivu, au sio bana? Niko naye muda mrefu na bado yani ni favorite wangu yani, kwa sababu yani ni mzuri, unaelewa sijui. Kila siku anazidi kuwa mzuri, unanielewa sijui. Na kila siku anazidi kuwa smart akili yake na nini. So I'm so proud of her, au sio bana? Yeah, na sasa hivi ana maokoto, unaelewa sijui, mtoto mzuri na ana maokoto, natoka zangu nakuta surprise na tunzwa dola. So that's good man, au sio bana?
Mtoto vile vile.
Yeah, kanipatia mtoto, au sio? Kwa mimi nampenda na namuombea aendelee kunipenda. Sababu vishawishi ni vingi, wanawake wanabadilika. Leo anakuwa yes, kesho anakuwa no. Wanawake si unawajua wanawake. Anakupenda analia, anakuacha analia. Sasa utajiuliza wewe inakuwaje?
Juzi kama tulishtuka hivi tuliona yaani kila mtu amemfollow mwenzake.
Sasa wewe ndio unataka kuleta vita sasa. Ulijichanganya, hebu kaangalie vizuri.